Kwa majina naitwa mwanaharakati huru Cyprian Musiba. Ni mwanaharakati ambaye nimejipambanua kumsaidia Mheshimiwa Rais bila yeye kunituma wala bila serikali kunituma. Mimi nafanya kwa mahaba yangu, kwa mapenzi yangu, kwa serikali yangu tu. Na jana kama mnavyojua kuna heka heka za uchukuaji wa fomu za urais. Hizo ni heka heka. Tumeanza heka heka. Na kwenye heka heka hizo kila mtu anazungumza la kwake. Kila mtu anazungumza jambo lake. Lakini walio wengi wanapotosha zaidi badala ya kusema uhalisia. Wanapotosha zaidi. Nimemsikiliza mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amezungumza mambo mengi wakati yuko kwenye ofisi za kanda hapa Dodoma. Na watu wengi wananitumia inbox, wananitumia maoni, bwana ongea, jibu hivi na hivi. Na washukuru pia kwa sababu wanaamini nitakachokizungumza wanaweza wakapata ahueni ama wakaelewa kuhusiana na upotoshaji huu. Amezungumzia mambo mengi kuhusu ndege, kazungumzia mambo ya elimu, wafadhili, mambo mengi sana amezungumza, mengine hata nimeyasahau. Amezungumzia deni la taifa. Sasa mimi na ukuaji wa pato la taifa katika awamu ya tano. Tundu Lissu anasahau kwamba Mwalimu Nyerere kama muasisi wa nchi yetu, mbali na kuzungumza mambo na kutawala nchi kwa miaka 24, ametuachia usia kuhusiana na namna ya kuendesha nchi yetu, lakini pia ana vitabu aliandika tano na raia, lakini pia tujisahihishe. Aliwahi kusema ili nchi yetu iendelee inahitaji mambo takriban manne: watu, siasa safi, ardhi na uongozi bora. Nchi yetu kwa miaka takriban 30, na mimi katika awamu ile ya Mkapa ya mwisho na awamu yote ya Kikwete nimekuwa nahudhuria bunge. Moja ya tatizo la nchi yetu lilikuwa pamoja kwamba watu tunao, ardhi tunayo, tulikuwa na shida kwenye mambo ya, naweza nikasema, uongozi bora. Nchi yetu ilikuwa na shida na wabunge hawa wakina Tundu Lissu walikuwa wanazungumza mambo mengi tunapozungumzia swala la rushwa, swala la ufisadi, nidhamu serikalini, walikuwa wanasema kulikuwa hakuna. Tanzania kama Tanzania tulikuwa hatuna ndege, kulikuwa na mambo ya escrow, mambo ya rushwa, ufisadi, Richmond, mara hiki, yani kulikuwa na vitu vingi sana. Na Tundu Lissu alikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wanazungumzia hayo, tena kwa jaziba kubwa, kwa kejeli kubwa, na wakafika serikali ile iliyopita wakaita dhaifu ndani ya bunge, wakaita dhaifu. Lakini kwa nini waliita dhaifu? Kwa sababu kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanafanyika, wanaona hayaendi, yanaenda kwenda kinyume na matakwa ya Watanzania. Mheshimiwa Rais Magufuli, hayo yote aliyokuwa wanazungumza wapinzani ameyafanyia kazi, na wananchi ni mashahidi kabisa kabisa, ni mashahidi. Escrow lilikuwa ni swala tata sana, fedha ya serikali ama sio ya serikali. Lakini leo mkurugenzi wa IPTL Abinda Thes, namkumbusha Tundu Lissu yuko ndani na Rugemalira yuko ndani. Hilo lilikuwa ni swala ambalo lilikuwa ni tata, escrow, na ulikuwa ni ufisadi ambao ulikuwa uliwafanya hata Chadema iwe na umaarufu, kwa sababu Chadema ajenda yao ilikuwa ni ufisadi dhidi ya CCM. Lakini ufisadi mzee alivyoingia madarakani 2015 ameushughulikia kwa vitendo sana kabisa kabisa.
Na baadhi ya walengwa wako mahabusu, wakiwemo viongozi wa serikali, mawaziri. Katika tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani, mawaziri kama 7 tu ndio hawakuweza kuondolewa katika nafasi zao, kama sikosei ni 7. Wengine wote wametumbuliwa. Kwani Mwalimu Nyerere hakujenga mkoa wa Mara uwanja wa ndege? Ule uwanja wa Mara alijenga nani? Si Mwalimu Nyerere? Mwalimu Nyerere si alikuwa anakaa hiyo, yani Butiama ilikuwa Musoma mjini. Najaribu kumwambia kureview ili hiyo point yake anayosema kwamba rais kajenga sio uwanja wa ndege Chato, ajue kwamba hata Nyerere alijenga uwanja wa ndege Musoma mjini akiwa anakaa Butiama. Butiama ilikuwa ndani ya Musoma mjini. Kwa hiyo asijaribu kudanganya watu kwamba rais kajenga uwanja wa ndege kwao kwa kutaka sifa, lakini nchi hii karibu kila mkoa kuna uwanja wa ndege. Na kuna baadhi ya wilaya pia kuna viwanja vya ndege. Hata pale Singida kuna uwanja wa ndege. Wakati Magufuli hajaingia madarakani, hatukuwahi kuona mataa katika nchi hii maeneo mengi ya Tanzania. Lakini leo kwenye halmashauri karibu zote ukiingia pale utafikiri ni mchana. Yaani usiku ni kama mchana. Kwenye utawala wa awamu ya tano Tanzania, kwa sababu napo aligusia mahusiano, Tanzania haina mahusiano mabaya na mataifa ya nje. Mwenendo wa uchumi katika awamu za serikali. Katika miaka ya hivi karibuni Tanzania imepata mafanikio makubwa kiuchumi kutokana na utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Uchumi umekuwa ukikua kwa kasi kwa wastani wa asilimia 6.9 kwa miaka minne iliyopita, ikiwa ni ukuaji mkubwa zaidi ikilinganishwa na miaka iliyopita na kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi chache barani Afrika zinazokuwa kwa kasi zaidi. Sasa nianze na Mwalimu Nyerere. Muhtasari wa viashiria mbalimbali vya uchumi. Unajua nilivyomsikiliza Tundu Lissu ilibidi nitafute document tu na mimi. Kwa sababu wakati mwingine ukimjibu bila data utaonekana na wewe kama yeye. Kipindi cha utawala wa serikali ya awamu ya kwanza kwa maana 61-85, pato la taifa kwa mwaka husika, yani kwa T shillings, lilikuwa bilioni 32.7. Sikilizeni kwa makini maana nitakwenda mpaka rais wa awamu ya tano. Ukuaji wa pato la taifa ulikuwa asilimia 3.1. Wastani wa kipato cha mtu kwa USD GDP per capita ilikuwa 190.3. Wastani wa kipato cha mtu kwa T shillings GDP per capita ilikuwa 1815.4. Na wastani wa kipato cha mtu kwa USD ilikuwa 178.3. Na wastani wa mfumuko wa bei ulikuwa 18.6 asilimia. Hiyo ni serikali ya Nyerere. Serikali ya awamu ya pili kwa maana 85-95 Ali Hassan Mwinyi, pato la taifa kwa mwaka ilikuwa trilioni 1.2. Huyo ni Mwinyi, pato la taifa kwa mwaka. Ukuaji wa pato la taifa yani kwa asilimia ilikuwa 3.0. Wastani wa kipato cha mtu kwa USD ilikuwa 205.8. Wastani wa kipato cha mtu kwa T shillings ilikuwa 46,721.5. Wastani wa kipato cha mtu kwa USD ilikuwa 178.3. Wastani wa mfumuko wa bei ulikuwa 29.7 asilimia. Huyo ni Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Na mjibu Tundu Lissu ili aje aone kwamba Magufuli kafanya nini. 95 2005. Pato la taifa kwa mwaka ilikuwa trilioni 9.5. Ukuaji wa pato la taifa ilikuwa 5.7 asilimia. Wastani wa kipato cha mtu kwa dola ya Marekani ilikuwa 311.2.
Wastani wa kipato cha mtu kwa T shillings ilikuwa 277,179.4. Wastani wa kipato cha mtu kwa USD wakati wa Mkapa ilikuwa ni 365.0 na wastani wa mfumuko wa bei ilikuwa asilimia 8.8. Huyo ni Beni Mkapa. Serikali ya awamu ya 4, Jakaya, Harufani, Mrisho, Kikwete, 2005 mpaka 2015. Pato la taifa kwa mwaka kwa maana ya T shillings, pato la taifa kwa mwaka wakati wa awamu ya 4 ilikuwa ni trilioni 52.9. Trilioni 52.9. Ukuaji wa pato la taifa kwa maana ya asilimia ilikuwa 6.3. Wastani wa kipato cha mtu kwa USD ilikuwa ni 622 na wastani wa kipato cha mtu kwa T shillings kutoka Jakaya huo ilikuwa ni 979,512.9 na wastani wa kipato cha mtu kwa USD ilikuwa ni 747.0 na mfumuko wa bei ulikuwa ni 9.2. Unajua tunafukunyua hivi ili watu wasiendelee kupotosha ujinga. Nataka Watanzania wajue Magufuli kafanya nini. Sasa nakuja serikali ya awamu ya 5 tangu ingie madarakani hadi sasa. Pato la taifa kwa mwaka husika ilikuwa ni trilioni 124. Narudia tena, pato la taifa kwa mwaka ilikuwa ni trilioni 124 kutoka trilioni 52.9. Kwa mtu anayeweza kutoa hapo atoe, alafu aone Magufuli kaongeza nini. Ukuaji wa pato la taifa ilikuwa ni 6.9 asilimia kutoka 6.3 serikali ya awamu ya 4. Wastani wa kipato cha mtu kwa USD GDP per capita wakati wa Magufuli huu 1063.3, 1063.3 wastani wa kipato cha mtu kwa USD GDP per capita. Wastani wa kipato cha mtu kwa T shillings, kwa maana ya fedha yetu ya Tanzania, wakati huu wa Magufuli mpaka hivi sasa tunapozungumza nanyi waandishi wa habari ni 2,386,826.1. Sasa utaona kutoka 979,512.9 mpaka 2,386,826.1 kwenye serikali ya awamu ya 5. Alafu Tundu Lissu anasema Magufuli anacheza tu, hajafanya chochote. Maana yake hii ni kwamba ndio maana mnaona miradi tunafanya miradi mikubwa kwa kutumia pesa yetu ya ndani. Maana yake makusanyo yameongezeka karibu asilimia 80. Wastani wa kipato cha mtu kwa USD kwenye utawala huu ni 1010, na ukija kwenye wastani wa mfumuko wa bei imeshuka mpaka 4.3 kutoka 9.2. Lakini watu haviangalii hivi kwamba serikali ya awamu ya 4 mfumuko wa bei mpaka inamaliza ilikuwa 9.2. Leo tuna 4.3 na tuko pale pale, haijafanya chochote kwamba inashuka au inapanda. Lakini watu hawaoni. Na hii ni kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Benki Kuu ya Tanzania. Mimi nimeenda huko nimechokonoa nimepata. Yaani serikali haiwezi kwenda tu eti inajikopea tu. Hakuna kitu kama hicho. Serikali inapokwenda kukopa inaenda kuomba ndani ya bunge, na bunge ndio linapitisha kwa mujibu wa sheria. Mikopo yote ya serikali yote ipo kwa mujibu wa sheria. Lakini Mikopo yote ya serikali tangu serikali ya awamu ya kwanza inaidhinishwa na Bunge na ipo kwa mujibu wa sheria. Na serikali ya awamu ya tano, hii mikopo yote na mambo yote yanayohusiana na madeni ya taifa ni kwa mujibu wa sheria na taratibu na sheria ambazo zimetungwa na Bunge. Na unapotaka kukopa huko kwenye taasisi za fedha za kimataifa, mikopo yote lazima iidhinishwe na Bunge. Taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii juu ya kiasi cha shilingi trilioni 40.54 kilichokopwa na serikali ya awamu ya tano kwa maana 2015 2020 ni ya uzushi na uongo mtupu. Uongo huu uliosemwa na ndugu Tundu Lissu hauwezi kutegemewa kutoka kwa mtu anayetegemea kuomba nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni dhahiri kwamba uongo huu ni wa makusudi, wenye nia ovu na sio bahati mbaya, kwani takwimu za madeni sio siri, zinachapishwa kila mwezi na Benki Kuu ya Tanzania, jambo ambalo kwa mtu mwenye nia njema na makini angeweza kupata taarifa hizo kwenye machapisho badala ya kuamua kupotosha umma. Tunapenda, na mimi kama mwanaharakati wa Tanzania na jumuiya zake na jumuiya za kimataifa ikajua ukweli wa takwimu za deni la taifa la nje, deni la serikali na la sekta binafsi. Haya mambo mimi msifikiri natunga, yani huwa najaribu kuuliza kwa watu mbalimbali, nauliza huku naenda huko wapi, natafuta taarifa na vitu kama hivyo. Kwa mujibu wa takwimu rasmi za madeni zinazochapishwa na Benki Kuu ya Tanzania, deni la taifa la nje linalojumuisha deni la serikali na sekta binafsi mwisho wa mwezi Oktoba 2015, wakati serikali ya awamu ya tano inachaguliwa, lilikuwa shilingi trilioni 33.47. Deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 26.89 na deni la sekta binafsi lilikuwa shilingi trilioni 6.58. Wakati serikali inaingia tu pale. Kufikia mwisho wa mwezi Aprili 2020, deni la taifa lilikuwa shilingi trilioni 51.70 likijumuisha deni la serikali shilingi trilioni 40.57 na sekta binafsi shilingi trilioni 11.13. Hivyo, aidha, kwa makusudi kabisa ndugu Lissu ameamua kupotosha umma kwa kusema kwamba kiasi kilichokopwa ni shilingi trilioni 40.54 ambayo ni karibu sawa na deni lote hadi mwisho wa Aprili 2020. Jumla ya deni lote likijumuisha madeni yaliyokopwa tangu miaka ya 60. Maana yeye anavyopotosha nafikiri kwamba deni hili ni kwa ajili ya Rais Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano. Hilo ni deni kuanzia utawala wa Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete na sasa Magufuli. Sasa yeye anapokuwa anajumuisha anawaambia watu kana kwamba yani hili deni ni la Magufuli, yeye ndo kakopa hela zote hizo. Hivyo kwa takwimu hizi, kati ya Oktoba 2015 na Aprili 2020 deni la taifa limeongezeka kwa shilingi trilioni 18.23 na sio shilingi trilioni 40.54. Naombeni hilo mwe makini sana. Tundu Lissu anasema serikali ya Magufuli mpaka sasa imeshakopa trilioni 40.54, wakati serikali ya Magufuli imekopa trilioni 18.23 tu. Aidha, deni la serikali liliongezeka kwa shilingi trilioni 13.68 na sekta binafsi kwa shilingi trilioni 11.74. Ni vyema pia kuweka wazi kwamba kukua kwa deni linalotokana na kiasi kilichokopwa katika kipindi husika pamoja na kubadilika kwa thamani ya kubadilisha shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Marekani. Kwa mfano, mwezi Oktoba 2015 dola ya Marekani ilikuwa sawa na shilingi 2177.1, wakati mwisho wa mwezi Aprili 2020 dola moja ya Marekani ilikuwa sawa na shilingi 2291.6. Hivyo kwa takwimu hizi ukuaji wa deni usiotokana na ukopaji ni shilingi trilioni 8.34. Ukuaji unaotokana na ukopaji ni shilingi trilioni 9.89. Tundu Lissu anasema Mnyika hapa kanikumbusha kitu hapa.
Serikali ya Magufuli imekopa trilioni 40. It's nonsense. Hivyo ni vema Watanzania wakatambua nia ovu ya kupotosha juu ya takwimu mbalimbali ikiwemo ya deni la taifa zinazotolewa na watu wasioitakia taifa letu mema. Leo wewe unakuja unasema tu taifa letu liko hivi, liko hivi, lele. Haiwezekani. Lazima tutokee watu tumjibu tu kwa nia njema, na waandishi wa habari pia msaidie, kwa sababu sisi wengine tunaongea tu kwa kujitolea.